Ability to read.
Na katika juhudi za kudhibiti ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana pamoja na kuimarisha utunzi wa mazingira, wakazi wa Eastleigh wanashirikiana na chama cha wafanyabiashara wa Eastleigh na Good Trash Organization ili kufanikisha mpango wa kusafisha na kurembesha mtaa huo wa Eastleigh. Aidha, kupitia mpango huo vijana mtaani humo wamefunzwa vile vile kuhusu utunzi wa mazingira kupitia upanzi wa miti, maua na nyasi.
Cleaning and usafi waga ni personal responsible. Everybody, as a Eastleigh resident, I will urge them to take personal responsibility. You know, they say cleanness is close to God. I just want to advise and to tell mandugu zangu zote wana resident wote wa Eastleigh, wa take as a personal responsibility.
Sisi tumejitolea kuhakikisha hii program ikae, sustainability iwe, maji itamwagiwa na manyumba. Unaona sasa hii barabara kuna manyumba on both sides. Hawa wamejitolea na watakuwa wakimaga maji pamoja na kuhakikisha ya kwamba 10 meters kutoka nyumba yako ile chafu itamagwa, wewe ndio utakuwa responsible.
Kwa leo tunaifanya hapa na ilikuwa project ya Eastleigh, but hata ukienda kwa sub counties zingine pia kuna hizo beautification exercises ambazo zinafanywa. Maneno ya kuincrease green cover is also associated na maneno ya climate change, ili tuweze kupatia watu wa Nairobi mahali pasafi pa kuishi. But pia watu wa Nairobi wanafaa kujua kwamba ni jukumu lao pia kutia usafi.
Na sasa tuzamie hili ambapo mkewe naibu rais Dorcas